Naenda kama Rais Bongo Flava, wewe unaenda kama nani ambaye unaitazama Friday Night Live muda huu? Bisa Pengo, unamfahamu huyo blaza?
Ah, mkubwa Shabani.
Shabani! Eh bana, chukua microphone bana.
Eh.
Eh bana, mambo vipi bana?
Ah, mambo kama buti la mgambo kwa solo kilungu.
Si ndio?
Yeah.
Naomba nipigie vitu vya Kizanzibari.
Bwana mimi Mzanzibari chini nimeondoka na laba yani.
Unaenda kama nani?
Hapa nimeenda kama mtu wa pwani yani. Unachanganya.
Ewa, inapendeza.
Ade. Oh yeah.
Mtu wa pwani
Basi sijakuona muda mrefu, upo shehe?
nipo bwana, natoka natonga maji kwenye kinu tu mshahara kumwambavu.
No, maskini, pole sana.
Namfurahisha shetani kiti anaumia.
Eh?
Oyo.
Wala zangu.
Bwana Shabani, historia yake huyu bwana alikuwa ni wale kati ya wachekeshaji wa mtaani.
Eh, naam. Okay.
Bwana.
Wanazungusha kiringe, katikati wanafanya mabalaa yao.
Ah. Ah, kwa watu wanarusha zile tunza zile.
100 100, 200, yani kurusha za nyeupe nyeupe zinaumiza macho.
Eh. Ah.
Za noti noti mzito kubeba.
Anakuwa zake masizi usoni. Hivi yale masizi ni kwa sababu ya kuchekesha au sijulikane wewe nani?
Hii timing hata ukikutana na mama mkwe asikujue.
Ewa.
Eh. Hatari. Hivi ile enzi hizo mko mnaipaka mnapotoka nyumbani au mnaipaka mkiwa katikati ya maeneo hivi?
Ile kutoka nyumbani mtoto atakuwa anakuogopa. Unaweza ukajikuta analia kila siku.
Ah.
Akaota ile unaenda kupakia juu kwa juu.
Unakumbuka tukio gani katika harakati zako za kuchekesha mtaani? Tukio gani lishawahi kukuta likakushtua, likakufedhehesha ama likakufanya kama uone bana mimi bana nitafuta shughuli ya kufanya tu bana?
Yaani tukio ambalo ni stua, tukio moja, ni mwenyewe nachekesha chekesha mtaani nini, ndio kuchekesha chekesha.
Eh.
Sasa mimi nimeshapiga kitambi changu nini, nishapaka vitu vyangu nini, alafu nishaungua yani.
Eh. Eh.
Yaani akili yangu ipo naitafuta hela tu.
Eh.
Sasa ile katika kupita pita pita pita, katika kujichanganya changanya kupita pita. Sasa kuna dada mmoja yupo na mumewe yani.
Ndio.
Yuko na mumewe na shemeji yake, wakanigonga kwa nyuma ile. Sasa kwa sababu mimi nipo katika muda ya kuchekesha nikastuka. Ah, mpenzi wangu wa zamani, basi hilo nilichezea vitasa.
Ah ah.
Umeenda kuita mpenzi wa mtu mpenzi wa zamani? Ah, ushafeli. Lazima upigike.
Ah, kabisa.
Nilipigika kweli.
Lazima.
Sasa bahati nzuri sasa mimi mtu wa watu, naishi kibantu yani.
Mm. Mm.
Raia akasema, huyu vipi mfala huyu, mbona kamsukuma pale kimakusudi pale, mbona mwenzake yani ale hajaleta action wala nini. Huyu inakuwa vipi?
Mm.
Ah, raia tena. Unajua kwa mfala hiyo akakata akazimia wakazima mguu gojobo.
Na raia walivyokuwa na ushirikiano kwenye kumpiga mtu.
Wana mguu gojobo, basi kesi nikapewa mimi ngumi.
Eh.
Do.
Nikasimama kwa mheshimiwa.
Ah.
Pole sana, ndo harakati za kazi, changamoto na nini.
Bwana.
Siku hizi vipi hizi issue za kuchekesha barabarani?
Mm.
Kama sioni, nini tatizo?
Hata raia wenyewe nao washavurugwa nao sasa. Kwa sababu unaenda kumchekesha naye kavurugwa na maisha.
Sasa ndio maana unatakiwa mchekeshe
Sasa naye kashavurugwa na maisha, naye tafuta hela. Corona inamchanganya, wewe umchanganya, inakuwa zege.
Yaani cheka ya mtu ambaye hana hela ni ngumu kumchekesha mtu ana kitu.
sana.
Inakuwa kazi. Utamchekesha afu hela hatoi, inakuwa kama unapata shoti.
Eh. Ah.
Sema unajua pia kuchekesha mtu ni kazi ngumu sana.
Ah, sana.
Na inatia pressure zaidi unapochekesha afu watu wacheki.
Yeshimiwe. Hey, hivi kukutana na moment kama hizo ile nachekesha
Hilo nao neno.
Watu wacheki, afu wacheki.
raia afu watu wamekaza tu.
Kuna siku
Hatari.
Eh?
jeshini shanda kuchekesha.
Ah, tafadhali bwana.
Ha!
Ah, ulikosea njia au alikuita?
Tulikosea njia, nikamwambia mwenzangu huko tusipite, huko kuna wanajeshi. Oh, tupite hii shortcut, wanajeshi nao wale ndugu zetu.
Mm.
Kana tukapita vizuri.
Eh. Eh.
Tukaingia choo cha kike.
Do.
Wanajeshi wakatutoa, njoo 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 njoo. Nyinyi mnaondoa ile eneo sola kupita watu. Akamwambia wazee sisi tunajua tena mambo ya maisha, tunatafuta tafuta maisha, mambo ya basi akaniambia sasa mnatafuta tafuta mwenyewe mnafanya shughuli gani?
Ndivyo.
Kama hawajui kwa sababu washatoa na vitambulisho, lakini eti anafanya hawajui.
Vitambulisho ndo nini?
Sile kitambi nini fresh na masizi hapo anakuwa mtu hakujui.
Eh.
Yeah.
Nikamwambia sisi tunachekesha tu bwana afande yani.
Mm.
Basi tuchekesheni yani.
Do.
Wale kila tukichekesha watu wacheki.
Watu wacheki.
Kila kuchekesha walikuja kucheka sehemu moja.
Eh.
Nikamwambia jamani, kama mtaka kutupiga tupigeni, sisi tuwai kazini. Maana nyoka wakacheka. Wanataka kupigwa eti wai kazini.
Ndio pona pona hiyo.
Ndo akacheka. Kuna mkuu wao mmoja akamwambia, si mshacheka harusini tena.
Eh.
Yeah.
Ndo hapo yani. Yani yuko imekuja automatically, si unajua bwana.
Sure. Tulikuwa tukiwatazama kupitia East Africa TV, Shabani, Mtanga. Hivi yuko wapi Mtanga?
Bambo.
Bambo pia. Mtanga unawasiliana naye?
Wapo wote. Nawasiliana naye sana.
Master Face.
Master Face namuona ana project anafanya.
Master Face ndo sana. Master Face kusema ndo mwanangu sana.
Eh.
Yule
Baada ya pale wapi ulienda na tukuwasiliana, tukuonana tena, ilikuwaje? Mtu ambie kidogo.
Baada ya kutoka East Africa TV.
Ndio unajipanga na ujio sasa, maana ujio mpya.
Ah.
Maana lazima ukitaka lazima ukae kwanza udiscuss ujio gani uje nao.
Mm.
Maana unaweza ukajikuta ukachanganya problem na matatizo ukaweka pamoja.
Ah, hatari sana niyo kwa kasoli na samani.
Si ndio?
Watu kwa oh, mbona tuelewi hatuelewi.
Hatuelewi.
Kwa sasa hivi unaenda vipi sasa hivi?
Eh.
Sasa hivi nipo kwenye singeli comedy ndiko niko na wanangu.
Ah.
We, Singeli comedy.
Kama kawaida.
Hiyo single comedy ni
Imechanganyika comedy mule mule, singeli mule mule, kachumbali yani. Watu sasa sema kachumbali flavor.
eh.
Sasa hii singeli comedy.
Hey.
Ulishawahi kufanya muziki before?
Amna, sema nilicheza ngoma sana yani. Si unajua tena sisi watu wa pwani.
Eh.
Ngoma tushacheza sana.
Sasa kama hujawahi kufanya muziki na sasa umeingia studio, hem tuambie ilikuwaje? Maana hapo lazima kutakuwa na kipengele.
Mhm.
Yaani wenyewe wanakuambia mtengereko anakuambia mkeba atenda kwa limo.
Yeah.
Yaani maskini afanye jambo moja likanoga. Yaani siku zote unashika hichi, unashika hichi, unashika hichi, unashika hichi.
Eh. Hatari.
Kwa sababu wewe kipaji kishakuja basi wewe ndo nenda nacho yani.
Eh, nende.
Kwa sababu wewe ukitaka kusema oh mpaka mara mtu unaweza ukasema una mbio kumbe hujafukuzwa.
Eh, kabisa.
Hilo nao neno. Sema ukishatolewa nduki.
Ukiwa na njaa kila jambo unagundua.
Ah.
Kweli njaa mwalimu.
Njaa mwalimu.
Mgunduzi wa mambo mengi njaa.
Sasa ukisema mtu bwana, oh, nani alogundua kuchekesha barabarani?
Eh.
Si njaa.
Na sasa je.
Ukiona kila ukitembea watu wanacheka na kuishia hela, kumbe inalipa.
Eh. Eh.
Kesho unavata baada ulikuwa unachekesha pale maeneo ya karibu, unazidisha umbali sasa.
Unasogea kidogo. Mm.
Yeah.
Sasa.
Ukiona zinaingia una kumbe fresh.
Eh, ili
Na faida kubwa ya wakati ule kuchekesha barabarani ilikuwa kupanda madaladala bure.
Sio bure tu. Kwa sababu ile unapata fare nyingi. Fare unapanda daladala bure, kwenye shughuli unaingia bila kadi.
mm.
Kwa hiyo unaambia nenda kuchekesha. Yaani sehemu nyingi tu, yaani unapata fare bure.
Yeah.
Ah.
Unaweza ukapanda gari la kifahari afu ukajiuliza wewe mwenye umeulamba suti yako hujapanda.
Mm.
Wewe ni comedy. Mtu anacheka huko na mnapanda gari la kifahari mmekula AC.
Eh, bwana, hiyo nasema zamani kulikuwa kuna hiyo watu wanachekesha barabarani. Siku hizi kuna stand up comedy.
Yeah.
Umeona bwana, ujue hii siku hizi kama mashavu nini yameongezeka. Hivi kuna ugumu gani au urahisi gani kufanya stand up comedy kwa watu ambao walikuwa wanachekesha barabarani? Ujue nyinyi mnakutana na watu hawajajiandaa kucheka. Lakini stand up comedy sisi tunalipa kwa ajili ya kwenda kucheka.
Stand up comedy ni rahisi sana kwa sababu unamchekesha mtu ashatoka kwenye AC.
Ah?
Kashapigwa na AC, yani yule ni rahisi tu. Yaani yule hata ukifanya hivi tu chwa chwa kacheka.
Anacheka.
Lakini mtaani
Mhm.
Jua kali.
unajua kali mtu maisha, kwa sababu maisha mtaani yenyewe ni comedy. Sasa watu ni mtu Masaki hajakutana na watu wa comedy, akitoka kwenye AC ofisini, ofisini nyumbani, nyumbani airport, nje.
Eh. Eh bwana. Hi.
Sasa watakuwa nenda wewe panda siku, mwambie mchekeshaji wote anachekesha huko, twende ukachekeshe, kuna ukumbi Mbagala pale.
Eh.
Kila mtu anakaa kwanza muelewe, huyu anafanya nini?
Kila mtu anachekesha.
Bwana tumuelewe huyu kule uhangaike.
Umekuja na timu ya washikaji wawili, ni wakina nani hao?
Yule mmoja msanii mwenzangu anaitwa Bwana Last D.
Oye, Ras D.
Alafu sura sio ngeni. Kisemea rais hawana. Ngoja niwapasie kisemea.
Kisemeo
Au
sio mbaya, tusalimie kidogo. Ba, vipi bana?
Eh bwana.
Kama kawa eh? Saluti. Aya, sawa. Huyu mwingine anaitwa nani?
Huyo mwingine ndo maneja wetu anaitwa John. Yaani nashangaa, yani ana umri mdogo, mimi umri mkubwa, lakini kanizidi, yani yeye ndo meneja.
Of course, yes, anachora njia zile za yeye kupita.
Yaani mimi ndo nalia njaa pale. Yule mimi ndo nalia njaa pale.
Ah.
Aya bana, kazi hapo ya Shabani.
Yo.
Maria, Maria anamliza mtu Maria.
Bana.
Maria, Maria, Maria.
Ah! Maria, Maria, Maria una nini?
Wewe tu hatari sana.
Maria! Ah!
Maria.
Kwa umeamua kwenda hivyo mzee wangu.
Jamani, jamani. Ah!
Aye, kama kawaida.
Mji ushakuwa mdogo huu.
Mji mzito.
Sasa kwa nini?
Linawezekana leo lifanyike tu.
Leo leo.
Kwa sababu kama uwezo unao, nafasi na muda, fanya.
Sasa je, maisha ndo haya.
Bwana, hamna ajua mwenye shamba huyo.
Sasa je.
Hamna ajua mwenye shamba, na ujinga mtu ndo usukani wake.
Umeona sasa.
Ndio. Waswahili.
Sasa kama usipoenda na usukani wako, ujinga wako, utabaki nyuma.
Kweli kweli.
Inabidi uende nao ujinga wako huo huo, unaweza ukajikuta ukatoboa mbele.
Kweli.
Na mama kubaki baki nyuma ujue ng'ombe wa mwisho ndo anapigwa sana.
Ndio maana nakwambia
Kumbe wa mwanzo ndo anachelewesha safari.
bwana, ndio maana nakwambia nini?
Eh.
Siku zote unaweza ukasema bwana, wewe mimi sina ndugu, una hela.
Ah.
Kuwa na hela.
Simu zinaita vipi?
Simu utasikia wewe sasa sina rafiki, una hela.
Ah, kabisa.
Sasa rafiki yako akija kwako anakunywa maji.
Eh?
Da.
Wakienda kwa mwenzio wanakunywa soda, masoso, alafu masosnoro nini.
Jamaa. Jamaa.
Utakosaje kwenda?
Instagram tunakupataje?
Instagram unapatikana kwa Shabani Comedy TZ.